Dada alishtushwa na kushangaa sana baada ya kuweza kusikia binti yake akimuita chizi mwokota makopo baba. Inawezekanaje kwa bidada kama huyu ambaye ni tajiri mkubwa sana kwanza aweze kuzaa na kijana ambaye ni chizi mwokota makopo? Huyu dada alikuwa ni tajiri mkubwa sana kiasi kwamba akitema mate yake ukiyawahi kabla hayajakauka ukayaokota ukaenda kuuza na wewe unakuwa milionea. Sasa hata alivyoweza kumwangalia kwenye picha huyu binti mdogo Arya alikuwa akisisitiza kwamba mama, haumuoni huyu ni baba. Sasa ikabidi mfanyakazi ama msaidizi wa huyu bidada aweze kumshawishi kwamba hebu twende tukapime DNA ili tuweze kufahamu kwamba je, ni kweli. Walipokuwa pale hospitali, huyu bidada tajiri ambaye tumuite Sloan alikuwa akijiongelesha mwenyewe kwamba haiwezekani yeye kuweza kuzaa na mtu chizi mwokota makopo. Yaani inakuwaje yeye kazaliwa kwenye familia ya kitajiri, inawezekanaje aweze kuzaa na mtu chizi tena mwokota makopo? Lakini cha kushangaza majibu yalivyoweza kuja yakasema kwamba yule chizi mwokota makopo ndiye alikuwa baba mzazi wa Arya. Yaani bidada alizaga na huyu mshikaji ambaye ni chizi. Dada alizimia hapo hapo, lakini yule mfanyakazi wake alikuja kumwambia Sloan kwamba inawezekana yule jamaa atakuwa alipatwa na tatizo labda, ndio maana ameweza kuwa vile. Kwa hivyo inabidi tu waweze kumtunza kwa sasa, huku wakifuatilia wajue kitu gani ambacho kimetokea. Yule binti mdogo sasa Arya alikuwa anampenda baba yake sana, yani hajali kama ni chizi mwokota makopo. Haka katoto ni kajanja sana, kimya kimya kakamchukua baba yake kakampeleka akaenda kunyoa na kuvaa vizuri. Sloan anakuja kumuona yule chizi mwokota makopo ana muonekano ambao ni wa kuvutia sana, mpaka akawaza huenda itakuwa ni ukweli huyu jamaa ndo atakuwa baba mtoto wake, lakini labda alipatwa na matatizo. Arya akamwambia mama yake kwamba mama, usimfukuze baba, kama unafikiri labda humtaki basi awe mtoto wako, kama ukishindwa kabisa basi mfanye awe mbwa wetu. Bidada akamwambia binti yake kwamba Arya, usiseme hivyo, huyo ni baba yako, hatuwezi tukamfanya kama mbwa. Sasa walikuwa hawajui kwamba yule chizi mwokota makopo ni kweli kabisa alikuwa ni baba mzazi wa Arya, na alipata tatizo la akili baada ya kuweza kupata ajali mbaya ambayo alisababishiwa na ndugu yake wa kambo. Yaani uchizi mwokota makopo anafahamika kama Misho, alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini baba yake mzazi na huyu Misho sasa alizaga na mwanamke mwingine na akapata mtoto wa kiume. Lakini Misho na huyo ndugu yake ambaye ni wa mama tofauti wameshia tu baba, walikuwa hawaelewani tangu wakiwa wadogo. Ndipo sasa walipoweza kukua, Misho akawa tajiri mkubwa sana, tena mtu mwenye mafanikio, na huyu mdogo wake wa kambo akawa anatumia sababu ya kwamba mimi na wewe ni ndugu ili tu aweze kupewa hela, na Misho akawa akimpa hela ndugu yake, lakini ndugu yake akawa akienda kula bata huko na akawa anasahau kabisa kujiongeza. Ndipo sasa Misho akaamua kumchana ukweli ndugu yake kwamba inabidi aweze kujitegemea. Ndipo ndugu yake alichukia na akapanga mpango wa kuweza kumuua, na ndipo akamsababishia ajali kwenye gari. Baada ya hapo Misho akapoteza kabisa kumbukumbu. Hata Sloan, huyu bidada tajiri aliweza kumpeleka Misho, yeye akiwa tu anamuona ni chizi mwokota makopo hospitalini, aliambiwa kwamba jamaa yupo mzima, lakini kidogo nyaya kwenye kichwa chake zimeama kwenye reli. Kwa hivyo ikabidi sasa Sloan aweze kuendelea kuishi na huyu chizi mwokota makopo kwenye nyumba yake ya kitajiri.
Binti anapanda kitandani kwake analala, kumbe mshikaji alikuwa yupo pale kitandani kajifunika gubi gubi. Binti alishtuka sana. Sasa mshikaji anamwambia binti kwamba hajisikii vizuri. Binti akazani mwamba labda atakuwa na homa, kwa hivyo akawa akimgusa kichwani aone joto lake lipo kiasi gani. Jamaa si unajua dishi lake limeyumba, haelewi kinachoendelea kwenye dunia. Jogo wake kawika, anahisi yupo na pepo punda, anauchukua mkono wa binti anaupeleka mpaka kwenye zaga. Binti anashtuka sana. Binti anamwambia mshikaji kwamba huo sio ugonjwa bwana, hebu lala huko.
Lakini sasa Sloan kwa sababu japo mshikaji ni chizi, lakini
alikuwa ndiye baba mtoto wake, na
akaona sio mbaya hata akimpa mara moja akaichapa. Sasa chizi wa watu mwokota makopo anajikuta tena anaingia katika matatizo mengine baada ya mama mzazi wa Sloan kuweza kwenda pale nyumbani, na alikuwa akimlazimisha binti yake aweze kumpa kampuni yake ndugu yake ambaye alikuwa ni mdogo wake wa kambo. Sasa Sloan akashangaa na akamwambia mama yake, huyo mtoto umezaa na mwanaume mwingine, mimi nawezaje kumpa kampuni yangu ambayo nimepambania kuweza kuisimamisha? Wakiwa wanabishana hivyo, chizi mwokota makopo katoka kuoga, yuko na taulo kifua wazi, kaingia pale sebleni. Mama wa binti akaona hizi dharau bwana, binti yangu wewe hujaolewa, inakuwaje unalijiba humo ndani? Basi yule mama alichukia sana. Sasa siku iliyofuata Arya akataka baba yake, japokuwa akili zake haziko sawa, yani chizi, ampeleke shuleni badala ya mama yake mzazi. Basi ikabidi Sloan tu aweze kukubali, na wakiwa njiani yule ndugu wa kambo wa Sloan akawa ametumwa na mama mzazi sasa wa Sloan ili aende akamgonge yule mshikaji, na kuaje anaenda kukaa kwa binti yake anakula pesa, alafu wao wapo kijijini, Sloan hawahudumii na hataki kuweza kumpa ndugu yao nafasi. Japo mshikaji alikuwa ni chizi, anaona gari linakuja kwa kasi, akamsukuma Arya pembeni na yeye ndo akagongwa na lile gari, na hapo ikawa ndo kama njia yake yeye kuweza kurudi kujitambua. Yani baada ya ile ajali uchizi ukawa umemtoka, lakini hakumwambia mtu yoyote, aliendelea kuigiza kama mtu ambaye Akili zake hazipo sawa, na akawa akitumia jina la Milan badala ya jina lake halisi ambalo alikuwa akilitumia na likifahamika kwamba ni tajiri mkubwa Misho. Sasa yule ndugu yake na Misho ambaye anapambana kuweza kupata zile document ili aweze kupata mkwanja mrefu, akifahamu ama akizani kwamba ndugu yake alikufa kwenye ile ajali ambayo amemsababishia. Tayari yeye Milan sasa akili zake zishamrudia, akawa akifuatilia mchongo na akajua kwamba ndugu yake kuna kikao alikuwa akifanya sehemu fulani, hivyo akamshawishi Sloan waweze kwenda pamoja, na kwa ujanja akamtuma Arya ili aende pale akaifungue ile safe ili kumsababishia yule ndugu yake hasara, kwa sababu alikuwa ametangaza kiasi kikubwa sana cha pesa kwa mtu ambaye ataifungua ile safe. Milan yeye anajua kwamba ndani ya ile safe kabla hajapata ajali aliweka kitu gani na dokumenti ambazo zilikuwa ni za mkwanja mrefu ziko wapi. Basi kwenye kikao pale watu wote wameshindwa kuweza kufungua, akatokea sasa Arya akasema najua hizo password. Sasa Sloan akashangaa binti yake amejua saa ngapi password za ile safe ambayo hajawahi kuiona. Bila ya kutegemea kweli Arya akaweza kuifungua ile safe.
Iliwashangaza sana kwa sababu mtu pekee ambaye anajua password ya ile safe alikuwa ni Misho ambaye ndo ndugu yake na Easton, na Easton anajua kwamba ndugu yake kafariki kwa sababu alimsababishia ajali. Akawa akihisi kwamba yule Arya atakuwa ni mtoto wa Misho na huenda hata yule binti yani Sloan atakuwa ni mwanamke wa Misho, yani yule mshikaji ambaye alikuwa ni chizi mwokota makopo
ambaye baada ya akili zake kumrudia anajiita Milan ili kuweza kujificha.
Sloan baadaye ikabidi aweze kumuuliza Arya kwamba umewezaje kujua password ya ile safe pale.
Arya akasema baba kaniambia. Sasa Sloan akashangaa kwa sababu anajua Milan akili zake hazipo sawa, yani ni chizi, anawezaje kujua password ambazo zimewashinda watu na akili zao? Na wakati pia inasemekana mtu pekee ambaye anaijua ile password alikuwa ni yule tajiri ambaye hajulikani yuko wapi, anayefahamika kama Misho. Asijue kwamba Milan ndo huyo tajiri ambaye anafahamika kama Misho. Sasa Easton naye akaagiza watu waweze kumfuatilia yule Arya pamoja na mama yake, kitu ambacho kawa kinaleta hatari kubwa sana. Na Milan alikuwa anaandaa mpango mzito ili kuweza kumdondosha ndugu yake, kwa sababu alifahamu kwamba ndugu yake akifahamu kwamba yeye yupo hai, basi itakuwa ni hatari kwa binti yake pamoja na mwanamke wake, yani Sloan pamoja na Arya. Arya naye utundu tu anaingia chumbani kwa mama yake na akaenda akakuta boksi la ndomu pale. Sasa ikabidi mfanyakazi aende kumuwahi na kumwambia usichezee vitu vya wakubwa. Sasa Arya akauliza kwamba kwani hii inatumika kufanyia nini? Mfanyakazi akamwambia Arya kwamba hii inatumika na wazazi wako ili kuzuia wasiweze kupata mtoto mwingine. Arya akachukia sana, yani hawataki niweze kupata kaka au dada. Alichokifanya huyu binti akachukua sindano alafu akachukua ndomu zote ambazo wazazi wake walikuwa wameziweka mle chumbani akazitoboa toboa. Sasa usiku Milan pamoja na Sloan wanataka waweze kuichapa, lakini Sloan akamwambia Milan kwamba tumia ndomu la sivyo hautaichapa. Milan naye bado anajifanya chizi ili Sloan asimshtukie
kwamba akili zake zimerudi.
Akachukua ndomu alafu wakaichapa. Hawajui kwamba zile ndomu sio salama kwa sababu zimetobolewa. Sasa kuna vitu ambavyo Milan alikuwa anavifanya vilikuwa sio vitu ambavyo chizi wa kawaida anaweza akafanya. Sloan anaamka asubuhi anashangaa kumuona Milan, anamwambia kwamba kashamwandalia kifungua kinywa. Sloan anaenda naonja ile chai ambayo mshikaji kaandaa, yani imepikwa kwa ustadi wa juu sana. Sloan alishangaa lakini hakushtukia mchongo kwamba mwamba akili zake zimeweza kurudi katika usawa.
Milan alimpigia simu moja ya mfanyakazi ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni yake ambayo kwa sasa ipo chini ya yule ndugu wake wa kambo ambaye tunamfahamu kama Easton, kwamba mimi ni Misho, sijafa ni mzima, kitu ambacho kilimshangaza sana huyu mwamba. Na Milan akamwambia huyu mshikaji kwamba usiniite Misho, niite Milan, lakini nataka uweze kunisaidia kwenda kununulia cheni ya thamani, nataka niweze kumpa Sloan kama zawadi. Lakini sasa huyu mshikaji akaweza kumwambia Milan kwamba ndugu yako bwana ameshagundua kwamba Arya ni mtoto wako, lakini pia Sloan pia alikuwaga mwanamke wako, kwa hivyo anaanza kuwafuatilia, kitu ambacho ni cha hatari sana.
Na Milan akawa amempa zawadi ya cheni Sloan, na hii cheni ilikuwa ni ya thamani kubwa sana, lakini Sloan akajua ni feki kwa sababu anafahamu kwamba Milan akili zake hazipo sawa na hawezi akapata pesa ya kuweza kununua kitu chenye thamani. Na Milan akamwambia Sloan kwamba ni kweli hiyo cheni nimekununulia kwa $9, lakini Sloan akashangaa kwamba huyu jamaa akili zake hazipo sawa, anawezaje kufanya manunuzi mtandaoni? Lakini bado hakushtukia mchongo kwamba Milan akili zake zilikuwa zimerudi, na Sloan mpaka sasa hajui kwamba Milan ndio Misho, yani tajiri mkubwa ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha na haijulikani kwamba alikufa au ni mzima. Milan akatengeneza mpango mwingine ili kuweza kumdondosha kabisa ndugu yake ambaye alimsababishia yeye ajali ili afe. Kwa hiyo kulikuwa kuna mnada, akamtumia tena Arya, lakini ilikuwa ni hatari sana.
Sasa Easton aliweza kushangaa sana baada ya kuweza kumwona Arya pamoja na mama yake pale katika ule mnada, na tayari Milan alikuwa kashaweza kumpanga Arya kwamba amletea ushindani Easton. Kama unavyojua katika mnada ni kwamba yule ambaye atakuwa na pesa nyingi ndiye ambaye atakayeweza kununua hicho kitu ambacho kinauzwa.
Basi Easton akaingia sana upepo, yani akitaja kiasi fulani cha pesa, basi huyu binti mdogo akawa anakizidisha hicho kiasi cha pesa ambacho Easton amekitaja mara mbili. Yani Easton akisema milioni 100, binti anasema milioni 200. Hata mama yake akashangaa pale Sloan, na akawa akimuuliza binti yake kwamba hizo pesa utatoa wapi? Asijue kwamba tayari Milan alikuwa kashaweza kumpanga Arya, na kweli Easton akaingia mkenge akaweza kuinunua ile program kwa mabilioni ya pesa. Sasa ile program kumbe ilikuwa haina thamani yote, yani ilikuwa haifanyi kazi, kitu ambacho kikamfanya Easton akaweza kuzimia kwa sababu pesa alizoweza kutumia zilikuwa ni nyingi na kule kwenye kampuni hawataweza kumuelewa. Basi Easton akawa akimind sana Arya kwa sababu ndiye ambaye amemletea ushindani na ilionekana wazi kabisa ni kana kwamba alikuwa ameweza kutega ule mtego ili yeye aweze kuingia. Baadaye Sloan alimuuliza Arya kwamba kwa nini umeweza kufanya vile, na Arya akamwambia baba ameweza kuniambia niweze kutaja zile pesa ili yule jamaa aweze kununua kile kitu ambacho hakina thamani kwa pesa za juu sana. Hichi kitu kilimfanya Sloan aweze kufikiria sana kwa sababu anajua kwamba Mila akili zake hazipo sawa, yani ni chizi. Anawezaje kwanza kupanga mipango kama ile na kuweza kumwambia Arya aweze kufanya kitu kama kile kama sio mtu ambaye akili zake zitakuwa zipo sawa na zinafanya kazi kwa kiwango cha juu sana.
Sasa Sloan anakuja kupata taarifa ambazo zinamwacha nje ya panda. Yaani anakuja kugundua kwamba mwanaume pekee ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano alikuwa ni yule tajiri ambaye anafahamika kama Misho, anayesemekana kwamba amefariki lakini mwili wake haujapatikana na haijulikani ni mzima au amekufa. Lakini inakuwaje sasa yule mshikaji ambaye anaishi naye pale ndani, yani Milan, yeye akiwa anafahamu bado mshikaji ni chizi, ndiye baba wa mtoto, asijue kwamba alikuwa ni mtu mmoja ambaye kwa sasa anatumia majina mawili tofauti. Milan naye akagundua kwamba Sloan amegundua kweli, lakini sasa anashindwa kufahamu kwamba Misho alikuwa ni nani, yani alikuwa anaonekanaje. Binti alikuwa kausahau muonekano wa huyo Misho kabisa, hamkumbuki, na akawa akijaribu kuweza kuzifuatilia taarifa zake ili aweze kugundua alikuwa anaonekanaje, lakini hakuweza kuzipata. Alichokifanya Milan, mtu wa kwanza kuweza kumwambia ukweli alikuwa ni Arya. Akamwambia, binti yangu, najua umenisaidia, nilikuwa chizi mtaani na ukaweza kumshawishi mama yako akaweza kunichukua na mkaweza kuishi na mimi pamoja pale nyumbani. Akili zangu kwa sasa zimerudi na kuna mtu anataka niweze kumfundisha adabu. Wakati huo Easton alikuwa ameweza kupanga na watu wake baada ya kuweza kufukuzwa kule kwenye kampuni waweze kufoji waraka wa husia kwamba Misho aliagiza kwamba akifariki mali zote aweze kupewa yeye Easton. Lakini watu wote mule kwenye kampuni wakawa wakimpinga pale kwenye kikao. Lakini mule ndani ya kile kikao Sloan naye alikuwepo, na Easton wakati huo alikuwa anasema kwamba huu waraka ni wa kweli, nyie mnanipinga. Mtu pekee ambaye anaweza kasema huu waraka ni wa kweli au sio wa kweli ni kaka yangu na amekufa. Wakati huo huo naye Milan akawa ameingia pale. Basi kila mtu akashangaa mule ndani akashtuka, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Misho amekufa. Baba wa mzazi pia wa Misho alikuwepo pale, wote wakashangaa. Sasa Sloan akashangaa, huyu si Milan, mbona watu wanamuita tena Misho? Kabisa sasa Milan aweze kumwambia Sloan kwamba mimi ni Misho, lakini nilikuwa kweli chizi ulivyonisaidia pale, ila akili zangu zilirudi na sikutaka kuweza kukuambia. Sloan hakutaka kuelewa, akaondoka kwa hasira kwa sababu aliona jamaa muda wote alikuwa akichezea akili yake. Sasa alichokifanya Milan ambaye kwa sasa amerudi kutumia jina lake sasa, yani Misho, akaagiza Easton ambaye ni ndugu yake wa kambo akamatwe apelekwe jela pamoja na baba yake mzazi. Wakati huo Sloan naye kakinukisha huko nyumbani, kamtumia mshikaji begi lake la nguo, kabisa kuweza kumuona.
Kani hataki lakini
Lakini Arya akawa akimshawishi mama yake kwamba mama, baba kweli akili zake zilirudi na mimi ndo alikuwa mtu wa kwanza kuweza kuniambia, ila alikuwa anaogopa kukuambia. Lakini ikabidi tena Misho aweze kujaribu kwenda kuongea na Sloan ili kumueleza ukweli, na Arya akatoka pale nje kwenda kumsikiliza baba yake, na jamaa ikabidi aweze kumwambia Arya kwa sauti ya juu ili mke wake aweze kusikia kwa upande wa ndani kwamba ningesema akili zangu zimenirudia na mkanitambua kama mimi ni Misho, Easton ambaye ni ndugu yangu angefanya jaribio tena la kuniua na angewaua pia na nyinyi, kwa sababu alikuwa akiitaka kampuni yangu.
kwenda Basi
Hayo maneno yakamlainisha Sloan na akamruhusu Misho kuweza kurudi ndani, kitu ambacho kikamfanya Arya aweze kufurahi sana.
cho
Yani binti mdogo ana akili na alitaka kwa ujanja aliweza kumfanya baba yake na mama yake wakaweza tena kuwa pamoja. Lakini wakati huo tumbo likawa likimuuma Sloan na hakuna aliyeweza kuwazia kwamba ilikuwa ni mimba.
kumbe
Arya aliweza kutoboa zile ndomu na ile sindano baada ya kuweza kuambiwa na mfanyakazi kwamba zile ndo zilikuwa zinatumika kuweza kuzuia yeye asipate kaka au dada, Washikaji wanaichapa tu, hawajui kitu gani ambacho kinaendelea.
Ndo akazitoboa sasa.
Mwisho wa siku bidada akaweza kuwa mjamzito. Basi mfanyakazi akawa akicheka sana na kuweza kumshangaa Arya jinsi ambavyo ana akili nyingi sana, japokuwa ni mtoto mdogo tu kama miaka 6-7 hivi. Arya ni mfano wa mabinti wadogo ambao wana vipaji vikubwa sana vya kuweza kuelewa vitu vikubwa ambavyo vimeuzidi umri wao.